Unaangalia Al Kheri Online TV.
Kimsingi niko hapa kutoa utambulisho mfupi kuhusu IWPG. IWPG ni kikundi cha kimataifa cha amani cha wanawake kilichoanzishwa mwaka 2013 mwezi wa 9 tarehe 24, kikiwa na maono ya kuwalinda watoto dhidi ya vita na kuacha amani kama urithi wa moyo kwa mama, na imekuwa likifanya shughuli ya amani duniani. IWPG ni NGO ya amani, ina matawi zaidi ya 100 katika nchi 110 na mashirika 550 ya ushirika yenye wanachama 80,000 na vyama vya ushirika. Tangu mwaka 2013 IWPG imekuwa ikifanya miradi na kampeni mbalimbali za amani ili kueneza utamaduni wa amani duniani.
Ambayo jana yenyewe nadhani ilikuwa ni siku ya Kiswahili Zanzibar. Kwa hiyo nadhani hakuna ambaye hajui Kiswahili hapa. Au wako? Taongea lugha mama. Viongozi wa HWPL, viongozi wa IWPG, viongozi wote wa meza kuu, viongozi waalikwa katika taasisi mbalimbali, walimu kutoka shule shiriki, wanafunzi washiriki na wa mashindano hayo, wageni waalikwa, watoto peace. Watoto peace. We are. Na mimi nitasalimia kwa nani yetu ya jumuiya yetu, tunasema Tanzania yetu, amani kwanza, manake wote tunahitaji amani. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza sana uongozi wa IWPG na HWPL kwa ujumla kubuni mashindano haya muhimu, na pia ninawashukuru sana kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika mashindano haya. Aidha, niwapongeze sana washiriki wote wa mashindano haya ya sanaa katika shule na mikoa mbalimbali ya Tanzania. Hongereni sana kwa kuthubutu hatimaye kushiriki. Kipekee niwapongeze washindi wetu wa leo. Mmefanya vizuri sana na hivyo mnastahili kuwa washindi katika nafasi hizo mlizopata. Ushindi huu ukawe chachu ya kuendelea kuimarisha vipaji vyenu na kuendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. Kwa wale walioshindwa, msikate tamaa kwa kushiriki tu, wewe ni mshindani tayari. Haupo sawa na ambaye alikata tamaa na kuacha kushiriki kabisa. Tayari umeongeza maarifa na uzoefu wa kushindana kesho, kuboresha zaidi ubunifu na ubora wa kazi yako, nawe utashinda. Jisemee kwa sauti kwamba kesho ni zamu yangu kushinda. Nzima naomba kutoa rai yangu kwamba tuwaunge mkono watoto katika taasisi hii sanaa na michezo. Kumekuwa na imani potovu katika jamii kwamba watoto wanakatazwa au wanakatishwa tamaa kushiriki shughuli za sanaa na michezo. Tatizo hili ni kubwa kwa amani ya watoto na linawanyima haki yao ya msingi ya kucheza na kujifunza. Tusiwe na mtazamo mmoja tu kwamba elimu pekee ndio itatusaidia kupiga vita umaskini. Tukumbuke bila sanaa na michezo leo hii tusingekuwa na kina Alikiba, Nandy, Harmonize, Linah Sanga, Diamond, Zuchu, Mbwana Samatta, Feitoto, John Bocco, Clement na wengine wengi waliofanikiwa maisha kupitia michezo na sanaa. Kwa kifupi, sanaa na mchezo inalipa sana. Zaidi ya manufaa hayo, pia sanaa ni mchezo Ni kiwanda cha ubunifu, uvumbuzi na ugunduzi. Ndio maana mara nyingi wanafunzi wanafanya vizuri katika sanaa, wanaofanya vizuri katika sanaa na michezo pia hufanya vizuri katika masomo na katika ubunifu mbalimbali. Mtazame Masudi Kipanya, msanii wa kuchora katuni kwenye magazeti, na ndiye pia alibuni wazo la Maisha Plus na pia akavumbua gari la kwanza la umeme Tanzania iliyotengenezwa na Mtanzania.
Unaangalia Al Kheri Online TV.